CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Zao la mkonge limewekwa kuwa la saba katika mazao ya kimkakati baada ya korosho, chai, pamba, tumbaku pamoja na michikichi, ambapo serikali yetu hii ya awamu ya tano imedhamiria kurudisha zao hili la mkonge katika mkoa wa Tanga ili kuhakikisha mapato yanaongezeka ama taifa kwa ujumla uchumi nao unaongezeka. Hivyo basi nipo na kaimu mkurugenzi wa bodi ya mkonge Tanzania, Saad Kambona. Yeye kama yeye aweze kutuambia ya kwamba mikakati yao ni ipi mara baada ya yeye kuteuliwa na Waziri Mkuu Kasimu Majaliwa katika kuhakikisha analisimamia zao hili la mkonge katika mkoa huu wa Tanga, na heshima ile ya zao la mkonge inaweza kurudi kama ilivyokuwa hapo awali. Mimi ni Ibrahim Kunoga na hii ni Global TV, na hapa nilipo nipo na Saad Kambona na hii ndiyo exclusive interview.
Saad Kambona ni mtumishi wa umma ambaye tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 2020 aliteuliwa kukaimu nafasi ya kaimu mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Mkonge Tanzania, akiwa na jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba anatekeleza lile agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu la kufuatilia na kurejesha zile mali ambazo zilikuwa zimeainishwa na ile timu ambayo ilifanya kazi ya ufuatiliaji wa mali za iliyokuwa mamlaka ya mkonge Tanzania ambazo zilibinafsishwa kwa kampuni ya Katani Limited, lakini baadaye kuuzwa kwa watu na kuangukia katika mikono ya watu wengine nje ya utaratibu wa kisheria. Kwa hiyo ile ndio ilikuwa jukumu langu la kwanza la kuhakikisha kwamba nafuatilia mali hizo zote na kuweza kuzitambua na kufanya taratibu za kisheria kuzirejesha nyumba hizo serikalini, kwa maana bodi ya mkonge ambayo sasa hivi ndio inajaribu kufanya jitihada za kuifufua kutoka pale ilipokuwa. Kwa hiyo kifupi niseme huyo ndio Saad Kambona ambaye tuko naye leo.
Okay. Umesema kwamba hapo waziri mkuu alikuteua katika kuhakikisha una kuja kuleta maendeleo katika zao hili la mkonge pamoja na zile mali ambazo kwa zinamilikiwa na watu ikiwa ni za serikali pamoja na vitega uchumi vinginevyo. Hebu tuambie, mara baada ya kuteuliwa na maagizo kweli yalitolewa na wengi tu tuliyasikia, kuna baadhi ya nyumba tumeziona ambapo tayari mmezirejesha mikononi mwenu nyie kama bodi ya mkonge, ikiwemo ile ofisi ambayo sasa hivi ndio makao makuu ya bodi ya mkonge Tanzania. Hapo awali ilikuwa ni hospitali ya Madundo.
Yes.
Kuna nyumba nyingine ilikuwa Raskazoni kule ilikuwa pia ikimilikiwa na kama sikosei Shamte. Kuna majengo ya Ekenford na mashamba mengine ya mkonge. Hem, tuambie labda mbali na mali zile, mpaka dakika hii baada ya kupewa kiti hiki cha kuja kuhakikisha kwamba hizi mali unazirudisha, umefikia wapi?
Niseme tumepiga hatua kubwa ya kurejesha zile mali. Wengi katika wale ambao tulikuwa tumewafikia kwa maana ya wamiliki wa zile mali hawakutaka kusumbuana na serikali na waliomba tu kwamba kwa kuwa wameishi kwenye hizo nyumba kwa muda mrefu, basi walituandikia kutuomba waendelee kubaki kwenye hizo nyumba kama wapangaji. Hapa Tanga siku ya kukagua ukarabati wa jengo letu la makao makuu lile jipya, alitoa maagizo kwamba endapo kuna mtu ataonyesha nia kutaka kuendelea kubaki katika nyumba kama mpangaji, basi tumwekee mazingira ya kubaki kuishi katika nyumba hiyo kama mpangaji. Lengo lilikuwa sio kumkomoa mtu yoyote. Lengo lilikuwa ni kuhakikisha kwamba kile kilichokuwa cha serikali ambacho ni haki ya serikali basi tunakirejesha serikalini. Kama kuna nyumba iliuzwa na taratibu hazikufuatwa, basi kila nyumba yenye sifa za namna hiyo tuhakikishe kwamba inarudi serikalini.
Na wale ambao walikuwa tayari kufungua akili zao na kuelewa kwa nini tunawaambia nyumba yako ukuipata kihalali na inatakiwa irudi serikalini, hawakuwa na ubishi. Waliangalia fax wakaona okay, basi kwa mazingira kama hayo naomba mnipe nafasi niendelee kupanga wakati najitafutia sehemu nyingine ya kwenda. Kwa hiyo asilimia kama zaidi ya 70 tumeweza kuzirecover na tumeweka viwango vya kawaida sana vya kodi kwa kuzingatia kwamba hawa watu pia nao kuna utapeli fulani uliingia hapo katikati. Kwa hiyo hata kupatia upangaji wa vile viwango vya kodi ilifikiria pia na mambo hayo mengine kwamba kuna jambo fulani la udanganyifu liliingia ambalo na wao walikuta wameingia kwenye mikono sio salama na wakauziwa mali ambazo zilikuwa nje ya utaratibu. Kwa hiyo wako wachache ambao wameona watumie nafasi yao kwenda kujaribu ku challenge, kufahamu hii nchi ni nchi ya utawala wa sheria, nchi ambayo inaheshimu utawala wa sheria na mgawanyo wa madaraka kwa maana serikali, mahakama na bunge. Kwa hiyo sisi tunaamini tuna hoja ya msingi ni kwa nini tunasema nyumba zile lazima zirudi serikalini, lakini nao wameendelea kufanya jitihada za kujaribu kushawishi viongozi mbalimbali serikalini mpaka ofisi za juu. Tumetoa maelezo kwenye ngazi mbalimbali serikalini, kuanzia ofisi ya waziri mkuu kwenda huko juu ambako tulitakiwa tulete taarifa hizi, malalamiko ya wananchi. Na kiukweli walioelewa wapo ambao wameamua kuachia na wamekabidhi nyumba, lakini wale wachache wameamua kwenda mahakamani, basi tutakwenda nao mahakamani, then mahakama itaamua kuangalia haki iko wapi. Lengo kama alivyosema Mheshimiwa Waziri Mkuu, bahati nzuri tulikuwa naye juzi tu kwenye uzinduzi, mlimsikia akisema hakuna mwananchi ambaye ataonewa, na endapo mwananchi yoyote ambaye nyumba yake imechukuliwa atawasilisha nyaraka za kuonyesha uhalali wa namna ambavyo yeye amemiliki hiyo nyumba, tusisite kumrejeshea nyumba yake. Haya ni maagizo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, na mimi kama mtendaji mkuu hapa ambaye amenikabidhi majukumu ya kusimamia hili shirika, sina sababu ya kukiuka maagizo hayo ya serikali. Challenge yangu kwa wao watu ni kwamba wengi wao kubwa nyaraka zile za kuthibitisha kwamba walinunua zile nyumba na walizilipia imekuwa kidogo ni changamoto. Kwa hiyo tuliwataka na sisi tangu siku ya kwanza walipohojiwa na kamati, waliambiwa tu tuwasilishe nyaraka zako zote ambazo uko nazo. Nyingi kati ya sehemu ya nyumba hizi zilichukuliwa lakini hazikulipiwa. Na nitakwambia ndugu yangu Ibrahim kwamba mojawapo ya sababu ambazo zilifanya sisi tuamini na kubaki na msimamo wetu ni kwamba mpaka sasa hivi tunavyozungumza, yule mfilisi ambaye wanamuita liquidator kwa Kiingereza aliyepewa jukumu la kufilisi mali za hili shirika mpaka leo hajawasilisha ripoti yake serikalini. Hakuna nyaraka then mtu akwambia mimi nilinunua hii nyumba. Nyaraka, risiti zingine zipo, atakwambia amelipia kodi, risiti hii hapa, amelipia kodi kwa maana ya kodi ya TRA na amelipia kodi ya transfer kule ardhi, risiti zile zipo, lakini risiti ya kununulia nyumba imepotea, haionekani, sio hivi. Sasa unajiuliza mbona risiti hizi zote na tarehe hizo hizo hizi zipo? Unajua ni kwa sababu gani? Tunapokwenda TRA kufanya transfer, hupeleki risiti ya malipo ya nyumba, unapeleka ule mkataba. Kwa hiyo wao wataangalia tu umelipa nyumba kiasi gani kwenye mkataba, watafanya calculation, watakukatia kodi yako, watakukadiria kodi yako, utalipa. Utakwenda ardhi vile vile, hawaangalii risiti ya ushahidi wa malipo. Wataangalia kilichoandikwa kwenye mkataba kwamba umenunua nyumba kwa pesa hiyo, watafanya calculation zao, watakwambia lipa kiasi fulani. Hawatadai ushahidi kwamba umelipa hiyo nyumba au hujalipa. Kwa hiyo mtu akishakuwa na ule mkataba, basi anaweza akapata hizi risiti zingine za kuonyesha kwamba amenunua. Unaona, nimenunua nyumba, risiti ya TRA hapa, risiti ya ardhi hapa, lakini actually risiti inayothibitisha manunuzi ya nyumba ni ile risiti ambayo kama umelipia PCRC, tuone PCRC wamekupa risiti ya kuthibitisha kwamba wewe umenunua hiyo nyumba. Kama ulinunua kwa liquidator, basi ambaye naye alikuwa na utaratibu wake, basi tuone kitu ambacho kina evidence, wanasema kinachothibitisha yale manunuzi ambayo umeyafanya. Lakini hayo ni mapungufu machache tu. Yako mapungufu mengine makubwa ya kisheria. Mkataba ule ambao wa kubinafsisha hizi mali kwenda kwa Katani Limited kwa mwaka 98 ulikuwa uko wazi. Kuna mali ambazo zilikatazwa kabisa na kwa mujibu wa ule mkataba zisihamishwe kwenda kwa mtu yoyote, na hakuna board resolution ya kampuni ya Katani ambayo itahusisha kuuza nyumba ambayo itatambulika kisheria kuwa ni halali. Kwa hiyo nyumba zote zilikatazwa baada ya kuwa zimebinafsishwa kwenda kwa kampuni ya Katani Limited.
Hakuruhusiwa kuzitransfer kwenda kwa mtu mwingine yeyote mpaka pale ambapo bei pesa ya kununulia mali zote za shirika kwa maana dola milioni 6.7 au amezilipa. Akishazilipa hapo alikuwa huru sasa kuweza kuuza hizi mali. Na siku ya kwanza ya kusaini mkataba wa kubinafsishiwa ili shirika, hizi mali za hizi shirika, kampuni ya Katani Limited ilitakiwa ilipe dola 500,000 on the signing date, siku ya kusaini ule mkataba. Katani Limited siku ya kusaini mkataba ililipa dola 100,000 tu. Hiyo tangu imelipa dola 100,000 hiyo mwaka 98 haikulipa chochote, na mali hizi zikaendelea kuuzwa na kuhamishwa umiliki mwaka mpaka 2000 kuja juu huku mpaka tunafikia hapa leo tulipo. Serikali haijawahi kupata hiyo dola milioni 6. Na kuna mambo mengi hapo aliingilia hapo katikati, nadhani wakati wake ukifika nitakufafanulia.
Kuna nyumba mbili inasemekana nazo pia ziko nje ya nchi ambazo pia ni mali ya bodi ya mkonge ambapo pia kopo akijimilikisha hawa kampuni ya Katani Limited. Hebu tuweke.
Ni sahihi Ibra. Kuna nyumba ambazo huko nyuma kulikuwa na wing kampuni tanzu ya ile ilikuwa mamlaka ya mkonge Tanzania, Tanzania Sisal Authority TSA. Sasa hivi sisi ni Tanzania Sisal Board baada ya ile TSA kuwa imevunjwa, imezaliwa Tanzania Sisal Board. Sasa Tanzania Sisal Authority, mamlaka ya mkonge Tanzania, ilikuwa na kampuni tanzu inaitwa TASMA, Tanzania Sisal Marketing Association, kama hicho. Ilikuwa ni taasisi ina nguvu kidogo, kwa hiyo yenyewe ndio ilikuwa inafanya issue za marketing kule Uingereza. Unajua kipindi hicho tulikuwa majanti sana. Tulifikia level ya kuzalisha tani 220,000 za mkonge kama ambavyo ulimsikia Mheshimiwa Waziri Mkuu jana akisema. Ni kitu cha ukweli, tulikuwa tunaongoza. Sasa tuka drop kutoka tani 200,000 kuja mpaka tani 500,000. Sasa nizungumzie zile nyumba. Nyumba kule kulikuwa na nyumba mbili. Japokuwa kwenye records na watu waliokuwa wanamiliki hizo nyumba huko, waliokuwa wanaishi huko nyumba, walikuwa wanaonyesha nyumba moja, lakini actually kulikuwa na nyumba mbili. Zile nyumba ziliuzwa na baadaye wakanunua nyumba zingine, na nyumba zile ziko, kuna moja iko pale Edgware ambayo mpaka sasa hivi bado ndo inatumiwa na ubalozi. Bado tunafanya taratibu za kuona tunawasiliana nao vipi, kwa sababu ile mali inapaswa kuwa mali ya bodi ya mkonge Tanzania. Kwa hiyo ipo inatumiwa kwa matumizi ya balozi. Tuko kwenye taratibu za kufanya arrangement kuona tunakwenda nao vipi sawa, ili at least bodi ya mkonge iweze kunufaika na hiyo mali yake. Sasa nyumba zile za mwanzo kabisa ambazo TASMA ilikuwa imezinunua miaka ya 80 na kitu hapo ziliuzwa, na kuna nyumba ambayo iliuzwa tarehe hiyo hiyo, tarehe hiyo hiyo wakanunua nyumba nyingine mtaa mwingine kwa maelezo mbalimbali. Kwa mpaka sasa hivi nyumba ambayo inatambulika pale Uingereza ni hiyo moja ambayo iko Edgware pale Uingereza, na mazingira yakiruhusu labda huenda baadaye tukafanya taratibu za kwenda kukagua kuona sasa hivi iko katika hali gani na nature ya ukazi wake ikoje. Kwa sababu mpaka sasa hivi inasomeka kwamba ni iko chini ya TASMA, miliki ni TASMA Association ya iliyokuwa mamlaka ya mkonge Tanzania, ambaye affairs zake ni masuala yake yote yamechukuliwa na bodi ya mkonge Tanzania. Kwa hiyo hilo lipo Bwana Ibra, tutaendelea kulifuatilia na kuona tunapata vipi manufaa na hizo nyumba.
Tunasema kwamba Tanga ni mkonge na mkonge ni Tanga, na kwa Tanzania tunasema kwamba tuna mashamba 48 ya mkonge. Kwa mkoa huu wa Tanga kuna mashamba 65 and Morogoro kuna mashamba 8, Pwani mashamba mawili, Kilimanjaro mashamba pia mawili and Moshi lipo shamba moja. Hii imejidhihirisha kwamba kwa Tanga 60% tunalima mkonge.
Mkonge.
Hebu tuambie mikakati gani ambayo sasa umeiweka katika kuhamasisha kilimo cha zao hili la mkonge hapa mkoani Tanga?
Nashukuru sana kwa swali zuri, namna ambavyo umelitengeneza. Ni ukweli tuna mashamba hayo 48 ambayo 35 katika hayo 48 yapo mkoani Tanga. Yaani kwa maana kwamba zaidi ya asilimia karibu 80 ya mashamba yote makubwa ya mkonge yako hapa Tanga. Lakini Cha kusikitisha ni kwamba sasa hivi haya mashamba sehemu kubwa yamegeuka kuwa ni mapori. Mengine yalitolewa kwa baadhi ya halmashauri, wengine wakapima viwanja. Lakini mikakati ya serikali ni kuona kwamba sasa tunarudisha kilimo cha mkonge, na unamuona jinsi ambavyo Mheshimiwa Waziri Mkuu amelishikia kidedea ili zao kama ambavyo alilifanya kule Chikichi Kigoma. Tunaamini kabisa kwa kuunganisha nguvu zao hili litanyanyuka. Sasa mikakati tulionayo ni kwanza kuhakikisha kwamba kila mwanatanga anashiriki kwenye kilimo cha mkonge. Si kwa sababu ya kushiriki tu kwa sababu za kisiasa, lakini hapana, anashiriki kwa sababu ndio zao la kiuchumi mkoani Tanga ambalo litamnyanyua mwanatanga. Lakini si Tanga tu, na Tanzania nzima, kanda ya Ziwa, watu pia wanalima mkonge. Kwa hiyo jitihada ya kwanza tunaofanya ni kuhakikisha kwamba tunahamasisha wakulima wadogo wadogo waingie kwa wingi kwenye kulima kilimo cha mkonge. Kuna timu ambayo ilikuwa site juzi, ilikuwa na jukumu. Hii timu iliundwa na ofisi ya Katibu Mkuu Wizara ya Ardhi, ofisi ya Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo, ofisi ya Msajili wa Hazina TR, lakini pia na uwakilishi kutoka NSSF. Ilipita kwa ajili ya kwenda ina jukumu kubwa la kufuatilia na kubaini, kutambua mashamba yote ambayo yalikuwa yamebinafsishwa lakini yametelekezwa au yameendelezwa lakini kwa kiasi kidogo. Lakini pili kuangalia mashamba, kuna sisi bodi ya mamlaka, bodi ya mkonge tuna mashamba matano tunayomiliki kama unavyofahamu wilaya ya Korogwe tuna mashamba ya Ngombezi, Magoma, Hale, Magunga na Mwelia. Yale mashamba matano. Sasa yale mashamba matano kuna wakulima pale walikuwa wamewekwa na iliyokuwa kampuni ya Katani, na ndio Mheshimiwa Waziri Mkuu anazungumzia hesabu nyepesi za kuanzisha ekari moja ya shamba la mkonge. Alisema unajua, mkiangalia maestate haya makubwa inatishia, unaona kama vile kumbe huu mkonge ni zao la watu fulani tu. Kwa hiyo mkakati wa kuweka wakulima wadogo ndio ambao umeisaidia Brazil pale ilipo leo kufikia kuzalisha tani 100,000. Sasa hivi wanazidi kupanda, ndio wanaongoza Brazil, ambalo jimbo la Bahia peke yake lina wakazi 700,000 wanalima mkonge, ndio wanazalisha zile tani hizo 100 kwenda juu. Sisi tuna wakulima hatufiki 20,000 tunaolima mkonge nchi nzima Tanzania. Maana yake ni nini? Ni kwamba tumeacha hii zao kwa kudhani wakulima fulani wenye maestate yao ndio wanaweza kutupandishia hizi takwimu za uzalishaji kutoka kwenye tani 36,000 tunazozalisha sasa hivi kwenda kwenye lengo tulilowekewa na serikali la tani 125,000 ifikapo mwaka 2025. Sasa sisi kama bodi, mkakati wetu tutahakikisha kwamba tunaihusisha wakulima wa kawaida kabisa wa hekta moja moja. Naposema hekta moja namaanisha ekari mbili na nusu. Sasa kwa kuanzia kwamba mashamba yote haya ya bodi ambayo upimaji huu utakamilika hivi karibuni, yako maelekezo ya serikali kwamba tutoe utaita ni subtitle, hati ndogo, kwa sababu yale mashamba yana hati za bodi ya mkonge. Kwa hiyo tutawapimia wale wakulima waliopo kujua eneo ambalo wanaliokopai wao, eneo lote lililobaki tutaligawa kwa watu wengine waendeleze hicho kilimo cha mkonge, kwa sababu sehemu kubwa kama unavyopita hapo sasa hivi ni aibu, mapori tupo yanaonekana. Kwa hiyo yale maeneo yote yale tutayagawa kwa watu, na tuna maombi mengi sana mpaka diaspora, watu kutoka nje ya nchi. Tuna list pale ndefu ya watu wanaomba, tunapokea simu kutoka kwa mabalozi wanahitaji mashamba. Kwa hiyo issue ni kujipanga tu, tunaweka mikakati mizuri, yale mashamba yataendelea kupimwa. Kuna maeneo ambayo wananchi wamevamia. Maelekezo ya serikali ni kwamba yale maeneo ambayo yameshavamiwa na wananchi basi yatafanywa utaratibu ama kutolewa, yatengwe, yapimwe upya yale maeneo yaliyobaki, tuweze kuyagawa kwa wananchi na kuwapa hizo hati ndogo zitakazowasaidia wao wananchi sasa kuweza kukopa pesa kidogo kidogo hapo. Sasa tunaamini kwa kuwa engage wakulima hawa wadogo wadogo wa vipande vidogo vidogo kwa wingi wao, tukafuata ile modo ya State of Bahia, ya jimbo la Bahia kule Brazil, ya watu wadogo wadogo kulima hekta mbili mbili, hekta moja, ekari moja moja, ekari mbili. Mwisho wa siku tutajikuta tumelima eneo kubwa na ambalo litatupa kufikia lengo tulilowekewa na serikali katika muda mfupi. Na mwaka wa kufanya hayo ni mwaka huu 2020. Tukishaingia 2021, manake pale sasa tunakuwa na miaka minne, mwaka wa kupandia kitalu, kukuza mwaka mmoja, ili mwaka 2022 tumeshapanda mikonge yetu kwenye mashamba yetu.
2025, 24 tumeshafanya first harvest, 2025 tumefikia lengo la tani 125,000. Kwa hesabu ambazo nimepiga na wataalamu wangu ofisini pale, tutalifikia hilo lengo, na huo mkakati bado unaendelea nao, na kiukweli tumejipanga vizuri na hatuwezi kushindwa kwa sababu kushindwa kwetu sio chaguo. Ibra, niwaambie Wanatanga na Watanzania maeneo yote ambayo mkonge unafaa kulimwa, msiogope. Mkonge ni hela kama alivyosema Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mkonge ni pesa. Kama unataka ufahamu, fika ofisi za Bodi ya Mkonge Tanzania kwa elimu zaidi ya namna gani unaweza ukaanzisha shamba lako na kulima mkonge wako japo kwa ekari chache chache za kuanzia. Na toa wito kwa vijana wanamaliza vyuo vikuu, wanamaliza sekondari, badala ya kuzunguka mijini na mabarua kutafuta ajira, hemu tuwasiliane na Bodi ya Mkonge watengenezee mazingira ambayo mnaweza mkapata mashamba, au wasiliane na halmashauri, wakurugenzi wa halmashauri zenu wawapatie maeneo ambayo mnaweza mkapata japo ekari mbili mbili, kwa maana hekta moja moja, ekari mbili na nusu, ulime mkonge. Bodi ya Mkonge pamoja na halmashauri zote, maelekezo tumeshapokea kutoka kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, waweka vitalu kwa ajili ya kutengeneza mbegu kwa ajili ya kuwagawia wale ambao watakuwa tayari kulima mkonge bila kulipa pesa yoyote, ili kuona kwamba watu hao wanaingia kwenye mkonge. Kwa hiyo mkonge ni pesa na tusiogope kuingia kwenye mkonge. Gharama zake ni nafuu sana. Gharama kuandaa shamba ni ya kawaida, na kama alivyosema Mheshimiwa Waziri Mkuu, shamba la mkonge unalima kila kitu humo ndani. Maana katika ile miezi yako mitatu, miaka yako mitatu ya mwanzo, wakati umepanda mkonge wako, mle katikati unalima miogo, unalima kunde, unalima mahindi, yanakuletea kipato. Ukishafika miaka mitatu mkonge wako umekua, unaendelea kuvuna mkonge, na ukishaanza kuvuna mkonge unavuna moja kwa moja kati ya miaka 10, 12 mpaka 15 bado unavuna ule mkonge wako. Na kama alivyosema Mheshimiwa Waziri Mkuu, nadhani labda pengine labda tutazungumza siku nyingine, lakini mkonge sisi tunazungumzia fiber tu hapa Tanzania, kwa maana ile singa. Lakini mkonge una vitu vingi sana, hakuna kitu cha kutupa kwenye mkonge. Kuna nchi ambazo wanalima mkonge sio kwa ajili ya fiber, wanalima mkonge kwa ajili tu ya lile ball, lile likisiki lake lile. Lile likisiki lile linatoa sukari, linatoa spiriti, linatoa rojo fulani ambayo inakuwa kama asali, wanatengeneza asali. Lakini pia kuna parts za kwenye majani ya mkonge ambazo wanaweza kutengenezea vifungashio hivi vya tea bags hizi za chai, lakini pia unaweza kutengeneza sabuni, kutengeneza mbolea, yani kila kitu cha kwenye mkonge mle ni pesa. Kwa hiyo maagizo ambayo serikali imetupatia kupitia ofisi ya kupitia Mheshimiwa Waziri Mkuu juzi ni kwamba ni kuona namna gani sasa sisi tunahamasisha wawekezaji kwenye hizo byproducts za mkonge, badala ya kutegemea tu ile singa yenyewe, lakini tunawezaje kushawishi wawekezaji wengine atakuja kuwekeza hapa kuja kutengeneza spirit hizi pombe kali, kutengeneza hizo asali za mkonge, kutengeneza sukari ya mkonge, kutengeneza mbolea, kutengeneza all those sort vitu vyote vya ambavyo vinaweza vikapatikana kama byproducts ya mkonge. Kwa hiyo nawashawishi sasa vijana. Naona Watanzania wengi vijana wako kwenye magroup mengi sana ya WhatsApp. Unakuta kuna vijana 100, 120 wapo kwenye WhatsApp. Lakini WhatsApp zile wanazitumia muda mwingi ni kuzungumza tu siasa, nani kafanya hivi, sio nini. Tutumie magrupu yao ya WhatsApp zetu kutengeneza vikundi ambavyo mkija kuwasiliana na Bodi ya Mkonge Tanzania, Bodi ya Mkonge Tanzania iwapeni maeneo kama vikundi vya WhatsApp. Mlime mkonge, muwe na vitu vya kudiscuss sasa kwenye hizo vikundi vyenu vya WhatsApp. Bodi ya Mkonge inataka kuja na ile kauli mbiu ya WhatsApp Mkongeni. Yani groups, nahamasisha kwa kweli maadmin wote. Nimeona kuna magrupu wanachangiana mtu akifa, kama amepata msiba wa ndugu yake au nani, Wanachangiana milioni 5, milioni ngapi, na matukio yanatokea mara nyingi kiasi kwamba kwenye mwaka mmoja mnaweza mkajikuta mmechanga hizo milioni 5, milioni 4, milioni ngapi, sio zaidi ya mara, sio pungufu ya mara 4 mara 5. Mimi mwenyewe nipo kwenye group moja wapo, naona hizo trend inavyokwenda. Kwa hiyo kumbe kuna uwezekano na tunachanga hiyo elfu hamsini, elfu arobaini, elfu thelathini, zinafika milioni 5, milioni 6, milioni 10. Kwa hiyo kwa mwaka mmoja kumbe group la WhatsApp wanaweza wakachangishana zikapatikana hata milioni 50, 70. Hizo kwenye uwekezaji wa mkonge ni pesa nyingi sana kwa kuanzia. Kwa hiyo wajiorganize katika hizo mentality, tuache tu kujadili siasa, kujadili fulani kafanya nini. Tuwe sisi ni watu wa kufanya matukio, sio kusimulia matukio yaliyofanywa na watu wengine. Njooni hapo Tanga, njooni Morogoro, twendeni kanda ya Ziwa, tulime mkonge, tubadilishe hali zetu.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala, chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki. Inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala ama popote ulipo inatiki.
Yani popote, popote inatiki.
Malipo ya serikali yanatiki.
Popote inatiki.
Mkopo wa papo kwa hapo unatiki.
Popote inatiki.
Benki ya Kitanzania.
Popote inatiki.
CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.